Takriban vilabu 10 vimepokonywa leseni katika eneo la Athi River baada ya kupatikana vikikiuka masharti ya kukabiliana na msambao wa korona nchini. Msako huo dhidi ya maeneo ya burudani uliongozwa na kamanda wa polisi wa Athi River George Kashmir pamoja na naibu kamishna wa eneo hilo David Juma. Wenye hoteli na maeneo ya burudani wameonywa dhidi ya kukiuka masharti yaliyowekwa na serikali. Watu 31 walinaswa kwenye msako huo.
So we realized that our people have relaxed in terms of compliance to the COVID-19 regulations, and in terms of the presidential directive, we made a decision that we must endeavor to ensure that we crack down on these people who are flouting these regulations. People must not joke with this disease because people are dying from the same, and we shall not allow any laxity. People will be found contravening the COVID-19 regulations, will be taken in or will be taken to court.
Most of them are hiding themselves under the chair, and we managed to arrest all of them. Some of them have been taken to APZ cells. The rest will be detained at the River Police Station.
They have to have our compliance papers from our department in terms of, do we have social distance in your place? Do we have hand washing facilities? Because virtually we have not seen any hand washing facilities. There are not even the stickers, the standard stickers which we want, like you must be in a mask. We should have people being screened of their temperatures.
Hayo yakijiri, msako sawa na huo ulifanywa mjini Embu ambapo wenye vilabu walionywa dhidi ya kukiuka masharti ya korona kwa kuhakikisha wanafunga wakati unaopaswa. Msako huo ulioongozwa na kamishna wa Embu Galgalo Idi pia ulishuhudia watu kadhaa wakikamatwa kwa kutovalia barakoa na baadaye kuachiliwa huru baada ya kuelezewa umuhimu wa kuvalia barakoa. Wenye matatu pia walionywa dhidi ya kubeba abiria kupita kiasi kinachostahili.
Now that the schools have opened, the grade 4, class 8, and the form 4s are in school. We have decided that we shall be visiting those schools. Health promotion will do their work by making sure that they have given them enough public education. And with that, the few cases we have in Embu, definitely there will be fewer, and finally we shall have none.
Tumefanya mkutano wetu ili tupange mikakati ya vile ambavyo tutahakikisha Embu iko salama na tusipate ile tunaita lockdown. Jambo la kwanza, ningelipenda kutoa mwito kwa wananchi wetu. Si nia yetu kufunga biashara yoyote, kama ni bar, kama ni restaurant, kama ni duka ama soko yoyote.
Familia moja katika eneo la Nyeri imepigwa na butwaa baada ya mwili wa mpendwa wao kukosa katika hifadhi ya maiti.